Hapo mpaka funguo.
Umewapa wangapi?
Leo walikuwa hao wanne tu.
Eh. Watu wanne. Umeandika kwenye daftari liko wapi?
Naam.
Daftari ulipoandika wapi?
Wale hawajaandika.
Leseni uliopewa ni ya nini? Kwa nini umegeuza dangulo? Kwa nini sasa hamfuati utaratibu wa kuwapangishia watu? Tafsiri yake ni nini? Makahaba wote kwa nini wanakimbilia hapa?
Hawajakimbia humu.
Kwa nini hautupi ushirikiano? Twende wewe, njoo, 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 njoo. Mchukue na huyo mnunuaji na mnunuliwa wote. Umeingia saa ngapi?
Muda hii kama saa 2.
Kwa nini unafanya hii biashara na sisi tumekataza?
Hapana, mimi nimekuja na mtu wangu tu.
Usitufanye sisi wajinga. Haya, twendeni. Wachukueni hapa.
Atendeni.
Kuna vitu vyako? Ngoja, kuna vitu vyako? Haya, kabla ni meneja naye kabidhi funguo tena. Mlinzi wa hapa ni nani? Yuko hapo. Mlinzi wa hapa ni nani? Tukae chini. Habari ya kurudi tutakutandika. Hapo hapo chini. Wewe chukua huyo akae pale. Unafanyaje? Sogea pale, sogea pale. Sogea pale, ungekuwa na watoto usingefanya biashara hapa. Hapana. Meneja njoo hapa. Tumetoa taarifa kwa kipindi cha wiki zote mbili kwamba wilaya yetu ya Ubungo tumepiga marufuku biashara zote za ukahaba, lakini mkazani kwamba tumeanza kwa nguvu ya soda. Kama mnavyoona, watu wanafikiri kwamba tunakamata wanaonunuliwa tu, hata wanaonunua pia tunawakamata. Tafsiri yake ni kwamba makakapoa na madadapoa wote hawana nafasi katika wilaya yetu ya Ubungo, na tunaomba sana wale wote wanaofanya biashara hizi warudi wakafanye shughuli zingine za kujipatia riziki za halali. Kwa hiyo leo mmeona hawa na wengine wako kwenye gari. Tunaendelea na maeneo yote ya wilaya ya Ubungo mpaka tuhakikishe biashara ya ukahaba kwa maana ya madadapoa, makakapoa, wasagaji na mashoga wote hawana nafasi katika jamii yetu ya wilaya ya Ubungo. Na niwaombe sana hawa OCD wafikishwe kituoni, lakini baada ya sikukuu hizi sheria ifate mkondo wake. Hawa wote watuhumiwa wa biashara hii ya ukahaba, na kwa kuwa wamekutwa katika maeneo ya kujiuza kwenye biashara yetu, kwenye mitaa yetu, kwenye barabara zetu na kwenye jamii yetu, hawa wapelekwe mahakamani na mahakama ikafanye kazi yake ya kutafsiri sheria. Na nielekeze operation hii iwe endelevu maeneo yote, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, maafisa tarafa na viongozi wote, mabaraza ya maendeleo ya kata, polisi kata, serikali za mitaa na wengine wote. Mimi nawaonyesha mfano, wajibu wa kupambana na ukahaba ni wajibu wetu sote. Kwa hiyo tutafunga hili dangulo mpaka pale mmiliki atakapojitokeza, atakapoleta leseni zake za biashara, atapotuletea vitabu vyake na vikaonekana kwa nini anafanya biashara ya ukahaba badala ya kufanya biashara ya nyumba ya wageni. Na maeneo mengine ambayo yanaleta makahaba zikiwepo baa, tutazifunga muda huu. Tutafunga baa zote zilizowaruhusu wakae katika maeneo yao, lakini tutafunga pia na klabu zote zinazowapa nafasi mashoga, makahaba, machangudoa, madadapoa na makakapoa mpaka pale watakapokuja katika ofisi ya mkuu wa wilaya siku ya Jumanne. Na hili ni maelekezo, na wote ambao wamewakomodeti hawa makahaba, makakapoa na machangudoa wachukuliwe hatua za kisheria. Kwa hiyo naelekeza kuanzia muda huu hapa pafungwe hili dangulo.
Haiwezekani ukaomba leseni ya kupangisha, ukaomba leseni ya kufanya biashara ya kulaza wageni kama nyumba ya wageni, ukaigeuza ikawa ni dangulo la madada poa na makaka poa kujiuzia katika wilaya yetu ya Ubungo. Jambo hili nalikemea na niseme, dada zangu, serikali hii ni sikivu, itafanya kazi ya kuwasaidia kisaikolojia, lakini ya kuwajengea uwezo ili mrudi katika majukumu yenu, muende mkafanye kazi za kujiingizia kipato bila kuathiri maadili, bila kuathiri sheria za nchi. Kwa hiyo wote ambao mmechukuliwa hapa hamtotoka mpaka mpelekwe mahakamani, kwa sababu tumekuwa tukiwaachia wanarudi, wanapewa dhamana, wanatoka. Hawa wapelekwe mahakamani. Jumatatu ni Idi, watatoka Jumanne, na Jumanne ndo wanapelekwa mahakamani, na hakuna kucompromise kwenye eneo hili. Baada ya kusema haya, hatua zichukuliwe. Mlete, mlete, mlete. Leseni uliopewa wewe ni ya kuuza vinywaji, kuuza chakula, lakini hata kurusha matangazo hayo kwa maana ya mziki. Kinachoendelea hapa mbele ya biashara yako ni kinyume na sheria za nchi, na nimetangaza mkuu wa wilaya kwamba ni marufuku kwa mabaa yote, night club zote kuwahifadhi malaya ya mbele, lakini kinyume chake bado nyinyi mnaendelea kufanya hii shughuli hapa, jambo ambalo mnao watu hawa, watu wa security wanashindwaje kuwaondoa watu katika maeneo yenu? Yaani nyinyi kinachowafanya mshindwe kuwadhibiti hapa ni nini? Katika baadhi ya baa na night club kama hizi, heshima ya hii eneo lako hapa ni kubwa kuliko hao watu mnaoendelea kuwaeka hapa. Mmetengeneza jina lenu kwa miaka mingi. Msiruhusu mtu mjinga ambaye haji kuongeza chochote katika baa yako kufanya biashara hapa ambayo itakuharibia wewe biashara yako. Unalipa kodi, una leseni, una kila kitu ambacho kinakuruhusu ufanye biashara hapa. Yaani wewe kwa nini uone kwamba kuna sababu gani ya kuendelea kuwa entertain makahaba wanaokaa katika eneo hili? Sasa kwa leo, kwa sababu mmekiuka maelekezo niliyoyatoa, leo utafunga, kesho fata utaratibu huu ninaouelekeza. Sawa bwana?
Sawa mheshimiwa.
Na wenzenu wa maeneo jirani, tukitoka hapa hata zile baa ambazo wameweka pale wote wafunge pale. Wale wanaoweka nguo, kuna watu wanapokea makahaba wanahifadhi nguo zao, wale wote wafunge. Hatuwezi kuruhusu biashara ya ukahaba ikaendelea hapa. Kimsingi.